BMG pamoja daima.
Kuna vingine bado vilikutwa viko mkoani baada ya miezi minne mitano tangu vimepelekwa. Vingine vikatoka mkoani vikahamishiwa wilayani vikatulia pale. Sasa baada ya kujitathmini, utaratibu huu tuliouweka tumeona unafanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe vitabu viko shuleni. Sasa sisi kwenye ufuatiliaji utafanyika shuleni. Tukienda tukakuta vitabu vipo na havitumiki, maanake kisichotumika utakijua. Hapo tutajua tunakufa na mwalimu. Hatutegemei kukuta shule haina kitabu, kwa sababu tumeufanya huu uzinduzi kwa wazi ili wakuu wa shule wote waelewe kwamba vitabu vimegawanywa. Kwa hiyo anafika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hajapata vitabu, na yeye anawajibika kuanza kuorodhesha.
Vitabu hivi vya darasa la tano vitagawiwa kwa uwiano wa wanafunzi watatu kitabu kimoja. Vitabu hivi ni vya masomo yote ya darasa la tano ambayo ninaomba niyataje. Tuna uraia na maadili, tuna English, tuna Kiswahili, tuna maarifa ya jamii, tuna sayansi na teknolojia, tuna stadi za kazi, tuna hesabu na tuna Kifaransa.
Kuna tabia pamoja na kutumia vile vitabu, lakini vitabu vikishapokelewa havigongwi muhuri wa shule. Kwa hiyo unapata kuna loophole ya vitabu vile kutoka kwenye ngazi ya shule na kuanza kuvitumika huko pembeni. Kwa hiyo tuombe maafisa elimu wote wa halmashauri wawaelekeze walimu wakuu taratibu zote za mapokezi ya vitabu vifuatwe, viingizwe kwenye leja, vitabu vigongwe muhuri.
Bado kuna changamoto kubwa za maktaba mashuleni, hivyo hizo maktaba zikipatikana itakuwa ni fursa sahihi pia hivi vitabu kuvitumia kwa uzuri zaidi.
Tujaribu kuomba kwa kweli mamlaka itujengee maktaba hatuna kwa kweli, lakini kama ni maktaba pana au kubwa ya kuweza kuwa na vitabu vingi na watu kukaa, wanafunzi kukaa na walimu kwa ajili ya kujisomea.
Shule yetu kwa upande wa vitabu kweli ni shule iliyo kwa, yani kwanza ina upungufu wa nini? Wa maktaba.
BMG pamoja daima.